Tuende katika John. John hapo 4. Mstari wake ni wa 20, 23.
Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Sikiza, saa zinakuja ama saa inakuja na nini wengine wako na sasa iko wakati waabudiwa wa kweli watafanya nini? Watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. That means it is not late. Nataka tumalizie hapo. Hatujachelewa. Waabudiwa, the true worshiper, wanakuja na wako wa kuabudu kwa haki na kweli. Kwa sababu kile Mungu anatafuta, hatafuti waimbaji. Waimbaji ni wengi sana. Na most of the singers, they are there because of money. Can I speak today? Kwa dakika kidogo. Sitaki kusifu Andro. Andro si Mungu. Kuna watu wanakaa kama Andro na wanaenda wanapiga keyboard kwa bar, analipwa ngiri zake 10 ama 5 na anakuja kwa madhabahu. Unafikiri huyo mtu akitoka kwa bar na akuje hapa atamfikisha kwa Mungu? Hawezi. Huyo mtu anaabudu lakini ako na njia ngapi? Hata kwa kanisa akipiga keyboard anapiganga ndiye alipwe. Huyo hapigangi. Sijawahi lipa Andrew juu ya kupiga keyboard. Miaka ile tumeanza. Kuna watu wanakuja wanapiga keyboard kwa kanisa. Na pastor, ninakuomba Pastor Nyaga, usiwahi andika mtu kwako akupigie keyboard, afadhali ikae. Because huyo hatamfikisha kwa Mungu. Because that person si muabudu wa ukweli, haabudu kwa haki na kweli. Kuna mtu mwingine anakuja kwa kanisa, yeye anakuja kwa urafiki, yeye amekuja juu akalie hiyo kiti tu aonekane ni one of the member, lakini hakukuja kwa kanisa ndio asikie neno na limfungue. And it is very dangerous. Wewe umelipa fare kutoka, for instance, wacha nitumie hawa watu wametoka kutoka huko Umoja. Umetoka all the way from Umoja na ukose kukuja kuabudu kwa haki na kweli, na umelipia gharama. Umetoka kwa nyumba yako, afadhali ungeshinda kama umelala, na umekuja kuabudu Mungu, lakini hiyo kuabudu haijamfikia Bwana. Umekuja kuomba. Leo asubuhi niliambiwa, na ndio sikuwa nikuje nihubiri hii, niliambiwa kuna watu wengi wananitafuta na wananiomba na wananiimbia, lakini hatuko pamoja, hata hatuendanishi pamoja. Kwa hivyo si kila mmoja anamuimbia Bwana ni wake, because kuabudu kwake si kwa ukweli, si kwa ukweli. Because anafanya kitu after something, lakini hafanyi chochote anachofanya kwa sababu anapenda Mungu. Ni kama vile unaweza kuwa na mke ama bwana, lakini unampenda juu ya watoto wale uko nayo, lakini humpendi. Na nyumba nyingi, I'm very sorry to say so, unaweza kuta watu wanalala kando kando, hawapendani, lakini wanaishi pamoja juu ya watoto. Hapo hakuna ndoa, iliisha kitambo. Hakuna ndoa, iliisha kitambo. Hata upretendie juu ya miti, Hakuna ndoa. Tuko pamoja? Hata ujaribu kufunika, unajua roho yako ilimalizana na ule mtu. Lakini ndoa ni ile mmeheshimiana, ni ile mnapendana, ni ile mnaambiana ukweli. Hapo ndipo ndoa hii iko. Lakini ndoa ya kujifichania, hapo kuna ndoa? Hakuna. Kwa hivyo nakuta katika marriage nyingi, ndoa nyingi kwa nyumba, hatuko pale, ama unapenda mtu kwa sababu ya kile kitu ako nacho. Huyu mtu akiisha, si mke wako na si mume wako tena. Unampenda kwa sababu ya kile. Na uangalie ndoa nyingi huvunjika mtu akikosa kakitu kwa nyumba. Mtu akose kitu, huyo si mume ama si huyo si kwa sababu mke ni na mume ni pe. So nakuta hakuna masikizano kwa nyumba, hakuna heshima kwa nyumba, kwa sababu kuna motive iko ndani yako. Lakini huyu mtu akibarikiwa, now you can stand and say he is my husband. But before hakukuwa. Fikiria mara mbili. Huyo mtu anakupenda na kile uko na. Kwa hivyo akiona mtu beta kukuliko, anaweza hama. Na hiyo kwanza inaendaka kwa wanawake sana. Hata kwa wanaume. Si wanaume wanapata pesa wanakuta ameweka wanawake 6. Hapo jioni inakuja, hello baby, hello peremende. Lakini unakuta there is no true worship. Leo nilikuwa nafikiria, na leo nataka kuingililia wanaume. Ni wanaume wangapi wanaonanga wanawake wanajigeuza? Nauliza wanaume. Ni wanaume wangapi wanaona mwanamke mrembo wanajigeuza? Ukiona mtu akijigeuza, hakika huyo mtu ako na shida, hajatosheka. Let me tell you the truth. Inaongea ukweli Pastor Nyaga? Because ni nini unafuatilia huku nyuma kwako hakuna? Ni kusema kuna kitu umebakisha, na ukiwa na mwanamke ama mwanaume aone ukigeukia wanaume wa wenyewe anasikia wivu. Ukweli ama uongo? Ukiwa mwanamke ugeukie mwanamke, ukiwa na mwanamke atajua umegeukia na atasikia uchungu na hata kuamini na hata kudhamini, kwa sababu anajua katikati ya hiyo wewe unaweza kuwa kimaramari. Am I talking?
Yes.
That means kuna pahali umebakisha. Kwa hivyo hii ndoa hata kama iko, huyu mtu hata kuamini 100% kwa sababu uko na tamaa na wanaume wa wenyewe ama uko na tamaa na wanawake wa wenyewe. Kwa hivyo mnaweza kaa tu pale mlee watoto, lakini ndani yenu hamna ndoa. Ile roho iliondoka kitambo. Because ukigeuka mara ya kwanza nimekuona, ya tatu nikuone, ya nne unafikiri pastor atanivumilia? Atajua huyu ni mwanamke kihangaiko. Kama macho yake inavuta na akiwa karibu na yeye, si ni kukamata? Am I talking to somebody? Na ndio nakutanga hata mtu ako kwa ndoa lakini hatosheki na mwanamke mmoja. Na wengine ni foundation. Unakuta dada ameolewa lakini hatosheki na mke na mume mmoja, because hakuna upendo wa kweli. Sasa mambo ni mawili. Mungu anataka mtu atamwabudu. Kama ni maombi, unakuta ni kuna kitu kimoja nimesikia Mama Saimo akiomba. Mnaweza omba Kakamega. Ama unakuta huyo mtu ameinama kuomba na huyo mtu anaomba, lakini ukifikiri ni kuomba anaomba, mawazo iko Kakame. Ni mara ngapi ushaijikuta ukiomba lakini akili zako ziko mbali? Mimi nishaijikuta. Wewe ushaijikuta? That means you are not a true worshiper. Because kile umeinamia si kile unafanya. So unatudanganya. Tuko pamoja? Unatudanganya ni kuomba unaomba, lakini mawazo yako imechotwa, imeenda mbali. Ninaongea?
Yes.
Bwana Yesu Kristo sifiwe.
Amen.
Unaweza kuta mtu ni kuimba anaimba, lakini akiimba kona mawazo, mawazo yake imechukuliwa mbali. Labda ni kadada kamepita pale, anaangalia hips anasema ngai mwathani hips icio korwo ciĩ wakwa. Huyo mtu ameokoka?
Hapana.
Huyo mtu anaomba? Huyo mtu anaimba? Kuna mwingine anaimba, ndio muone vile anaimba ni kijitu, lakini haimbii Mungu. Kwa hivyo unaimba na maringo ndio uonekane, lakini huimbi ndio Mungu afikiwe na sifa zako. Ni bure. Ni bure.
Yes.
Kuna mwingine anaimba ndio sisi tuone anajua kuruka, lakini haruki ndio afikie sifa hizo zimufikie Mungu kama manukato.
Amen.
Lakini unaruka ndio tuone unajua kuruka. Utatoka na kuchoka, lakini you have no connection.
Amen.
Mwingine ni kutoa. Wacha nitoe, sinaona watu wakitoa ngiri, hata mimi nitatoa ngiri. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Lakini hakuna kitu kizuri kama mtu amezoea kutoa. Huyo amezoea kutoa, anatoa hata wakati hana, atatoa hata kile kimebaki cha mwisho, kwa sababu anajua kile anaabudu.
Amen.
Ukienda kwa familia yako unasemanga huna pesa zingine, ni hizi niko nazo, kwa hivyo hamtakula sapa. Pastor Nyaga unasemanga hivyo? Una make sure even the last coin utatumia ndio watoto wako wakule. Lakini ukifika kwa Mungu, kwa nini unasikia uchungu kuitoa? Lakini ikifika kwa nyumba yako hutasikia uchungu kuitoa? Because there is no true worship. Wacha manukato yetu ikamfikie Mungu.
Amen.
Kuimba kwako kukamfikia Mungu. Kuomba kwako kukamfikia Mungu. Kuokoka kwako kama umeokoka. Mimi nasemanga hapa, hata siwezi chunguza Pastor Steve. Wokovu ni wake. Ati nimuulize ulikuwa wapi, ati nini hapa, hata nisumbuke. Anajijua ni mtu mzima. Tuko pamoja? Na siwezi chunguzika pia mimi. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Lakini kuokoka. Lakini I came to realize katika hii nyumba kuna watu wameokoka juu ya manabii. Manabii wakiwa hawako, wengi wataanguka. Acha nikwambie ukweli. Niliona wacha ninyamaze. Kuna watu wameokoka juu ya manabii kwa sababu wataonwa. Kwa hivyo hao watu hawaogopi Mungu, anaogopa nabii. Are you a true worshiper?
No.
We unaogopa kufanya kile utafanya, sande usikuje kuonwa kwa sababu ni binadamu unaogopa, lakini hauogopi Mungu. Kwa hivyo worship yako unaiachilia kwa watu, kwa binadamu, si kwa Mungu. Hakuna pahali Mungu anafikiwa na manukato yako. Na funny enough, tunaweza kuja kwa hii kanisa na tujae, ukute ni manukato ya watu wawili imefikia Mungu. Sisi wote tuko out. Sisi wote tuko nikiwa pamoja na mimi. Labda nikuje na kanguo mpya kama haka nilibarikiwa nako. Nikuje tu mimi ninataka watu waone ya kwamba nimebarikiwa. Kwa hivyo ni lazima nikanyage katikati ya service muone, lakini sikuwa na haja ya service. Kwa hivyo nakuta watu wanaenda kwa nyumba ya Mungu, watu wanamwabudu Mungu lakini hawabarikiwi.
Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na ndio nakuta tukianza kukauka kwa nyumba, tunakaukiwa mpaka kwa kanisa. Waabudu wa kweli watatoka wapi? Hebu teremka.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
Kwa sababu Mungu, imagine yeye amekuumba. Ni kama mzazi akienda kutafuta mtoto wake, ni yeye alikusomesha, ni yeye ulifanya ukaandikwa kazi, na sasa vile umeandikwa kazi, sasa umeona hapana, wewe umekomaa, miaka yako imekomaa, hata huna haja na wazazi. In fact ni mzazi anakutafuta. Usifurahia wakati utaona mzazi ndio anakutafuta. Unajitafutia laana. Tuko pamoja? Usifurahia wakati unaona mzazi anakutafuta. Unajitafutia laana. Because akikutafuta kuna uchunguli yako nayo kwa roho. Kwa roho. Kwa hivyo naye imagine Mungu akikutafuta ni kusema ya kwamba ulipotea kita. Hey. Mungu akikutafuta aliona ulikuwa muombaji ukaacha kuomba. Ulikuwa kupatiana ukakosa kupatiana. Ulikuwa kumuheshimisha umuheshimishi tena. Kwa hivyo anakutafuta tena akuarokate. Yaani imagine Mungu akitafuta na nasi. Are you getting what I'm saying? Nitokihitwo ni Ngai ndagika o yothe, we tia gwĩciria ũguo, tia gwĩciria ũru. Mi kuna wakati mawazo yangu ilikuwa possessed. Na ilikuwa possessed nini? Ningeingiwa na mawazo mbaya nikute najipiga kichwa. Nikaelewa kichwa yangu iko possessed. Kuna mawazo mabaya inaenda kwa kichwa yangu. Nikaombea kichwa yangu na akili zangu. Nikaambia hii kichwa hutakuwa naona ama unaofikiria mambo mabaya ama unaota mambo mabaya. Ninakuamrisha katika jina la Yesu utasikia sauti yake Bwana. Kuna watu wako hivyo hapa. Hawako nje hapa. Unafaa kucontrol mpaka kichwa ya akili zako, that is. Na wengi wanafikirianga ni shetani. Si shetani, wewe ndio kwanza umekuwa shetani. Kwa sababu ni wewe umefungulia hiyo mbegu ya shetani ikaingia ndani yako, ikaanza kumiliki ndani yako na ikaanza kutawala ndani yako. Kwa hivyo mambo mengine tuache kuwekelea shetani. Kwenda choo ni shetani. Kufura tumbo ni shetani. Na labda ulifura kwa maneno ile ulishinda ukiongea. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu uliongea mambo baya, kwa hivyo tumbo yako ni lazima ifure, kwa sababu kile ulitafuna ukaweka kwa tumbo ni mbaya. That means you are not a true worshiper. Kutafuta kwako Mungu, wewe ni sisi ni fake. Kwa hivyo tunakutwa mara nyingi tunadanganya Mungu. Hatutekelezi mapenzi yake. Biblia imetuambia Yesu alifanya kulingana na mapenzi aliyemuita, aliyemtuma, si aliyemuita, sisi ndio tumeitwa na tumetumwa. Aliyemtuma alifanya kulingana na mapenzi ya yule alimtuma. Hakufanya mapenzi kulingana na mwili wake. Kwa sababu angefanya kulingana na mwili wake alikuwa na, si hata ameambiwa amezaliwa na wanawake. Si ni kweli? Si hata alikuwa anaambiwa ati alikuwa anataka nani? Haleluya. Tuko pamoja kulingana na mawazo ya watu. Kwa sababu hiyo ni mawazo imepotea. Hiyo ni mawazo imeoza. Na sisi wengi tumebeba mawazo imeoza. Ukiuliza mtu katika wiki mzima kile umeona na kile umewaza, haki utaona watu wote wame backslide. Because wengi hutoka kwa mawazo kupitia akili zako ama mawazo yako. Na dhambi zile zitafanya wengi wakose kuingia mbinguni ni mawazo. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Because kama umewaza, already you are connected na kile umewaza. Na uangalie, mara nyingi mimi nikiamua nataka kuona mtu fulani, ni lazima nipigie. Kwa nini nimefikiria nataka kuona mtu fulani ama nataka kuongea na mtu fulani, lakini kabla niongee naye ni lazima nipigie. Because there is a connect.
Connection. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hello? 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 Sasa unakuta tunasema tunapenda Mungu, lakini unakuta ndani yetu hakuna hata ng'o inapenda Mungu wetu. Ni kujichokesha bure. Hakuna haja ya ukuje uombe hapa na maombi yako haitasikizwa. Am I talking to somebody?
Yes.
Na mimi nataka tuanze upya. Sijui kama ni mimi niliokoka kitambo. Mimi nilikuwa nimeokoka wokovu, hata kukanyaga chini kitu kiko hai ilikuwa ni shida. Kwa hivyo nilikuwa naenda nikiangalia chini. Mimi nimeokoka wokovu wa nikisikia mtu akiitana mbuzi hapo ni dhambi. Mimi nimeokoka wokovu wa nikiona mtu akiwa uchi ni dhambi. Lakini unakuta mtu ako uchi na macho yako inataka kuachilia huo uchi kwa sababu kuna kitu kinakuvutia. Are you a true worshiper? Mimi niliokoka ile ninajua kudanganya ama kuongea uongo ni dhambi. Lakini unakuta mtu ameokoka bado anaongea dhambi. Anaongea uongo. Anadanganya comfortably. Ikifika Sunday, ikikaribia Sunday, anaomba, Mama nisaidie, nifunike, manabii wasikuja wakaniona. Hero ũcio ũngĩ ti niĩ ũherithagia. Ni mwili wako una punish. Usifikiri kuna pahali utapunish Pastor Janeffer. Janeffer aliokoka peke yake na atapiga magoti peke yake na atatoa nini mbele ya Mungu peke. Kwa hivyo wokovu ni wangu. Mimi nasemanga nimeokoka peke yangu. Hata nikiuliza ushuhuda nasemanga wacha nikutolee wangu. Wacha nikutolee ushuhuda wangu. Kwa hivyo ni wewe ujielewe. Mungu ule alikuita. Huyu anafikiri nimemaliza kanisa na sijamaliza. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo ni wewe ujielewe uliokoka peke yako. Wewe ndio uliokoka peke yako. Ndikira message ucio. Ndũngĩona hũrĩte hena gĩtũmi. Bwana Yesu Kristo sifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jua kuabudu kwako Mungu. Ukikuja kufanya kanisa, ukikuja kupikia wachungaji, unapikanga ndio wapikie, ama unatakaga Catherine, mnakujaga kupika chakula ziko na manukato ama mpike ndio mumalize mwende. Wewe ukitoa pesa wachungaji wa kule, unatoaga ndio wachungaji waendelee kunona ama unatoa ndio ubarikiwe? Haya, kuna mtu anaweza mrushia pesa. Hai, ona inye ni mwetirie mono. Are you getting what I'm saying? Kwa hivyo unakuta huyo mtu hatabarikiwa. Hata ukitoa hutabarikiwa. Na nataka kumsaidia leo. Unaweza toa na ukose kubarikiwa. Unaweza kuja urukaruke hapa na ukose kubarikiwa. Unaweza kuja na uombe na ukose kubarikiwa. Because you are not a true worshiper. Because God is looking for a worshiper, but he is not looking for a singer. Waimbaji wako wengi. Waangalia kwa YouTube, wanaangalia wako na 4,000, wako na nini follower, wako na 5,000 because they after money, but they are not after God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello. Na ukiambiwa kila muimbaji unataka kujiunganisha naye. Wewe unataka kujiunganisha na kila muimbaji. Ati nasikianga nani ako na sauti nzuri. Wacha Andrew, nasikianga nani ako na sauti nzuri, wacha akuje atusaidie sauti. Unajuaje kama hiyo sauti yake haijatoka kwa devil worshiper? Na unajua wengi wamejiconnect ndio waweze kupata pesa. Pesa ambayo unatafuta, kila mtu atawekwa kwa kaburi isipokuwa Mungu peke yake na shetani. Kwa sababu ni lazima atese walio wake. Haleluya. Tuko pamoja? Ni lazima atese walio wa, kwa sababu usipokuwa saidi ya Mungu ni lazima ukuwe saidi ya shetani. Itikia hivyo. Akorwo ndũrĩ mwena wa Ngai, ĩtĩkĩra baba wanyu nĩ ũcio ke ni Saitani. Kama huko upande wa Mungu, itikia baba yako ni shetani. Na kanisa, Mungu akitusaidia, tuache kupretend sisi wote tunakuja tunaabudu Mungu wa ukweli sisi wote, na unajua unamwabudu kwa haki na kweli, na kutoka Monday hujatoka katika njia ya Mungu. Wacha nikwambie, tutaomba na tutatemesha hii Githurai. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu kuna nguvu pahali watu wako na umoja, lakini kama hakuna umoja, hata muombe siku 30 bila kukula chochote ni kazi ya bure. Mungu anaangalia your motive. Mungu haangalii huku nje. Tuko pamoja? Juzi nilimwambia nimegeuza, not because I have, but I have decided. Hakuna kitu kizuri kama kuwa principled, ya kwamba watu wote wakirudi nyuma sitarudi nyuma. Because ninajua kile nimefuata. Mungu si kama binadamu, na ukimfuata hata kuacha bure. Huwezi abudu Mungu akuache bure. Huwezi tafuta Mungu akuache bure. Huwezi penda Mungu akuache bure. Tumeona kina Shadrach na Meshach wamempenda Bwana, akasema kama ni kuchomwa acha tuchomwe, kama ni kuuliwa acha tuuliwe, lakini kile tunajua tuko na Mungu aliye mbinguni. Akitaka kutuokoa acha tuokoe, akikataa ni sawa, lakini kitu kimoja ninajua, atabaki akiwa baba yetu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Halo. Wewe ukipatwa na shida unauliza Mwangi, Mungu, kwa nini niyapitia haya Mungu wangu? Shiko, kwa nini apitia? Unataka mwingine nani apitie? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Are you getting what I'm saying? Ukipitia kwenye vita unauliza kwa nini nikitoka kwa hii vita naingia? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Nikitoka mimi nilikuwa nafikiri hii Januari itakuwa nywee, kumbe ndio moto imewaka. Na tunaabudu Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe ndio vita. Hata kuna vita zingine tunapigana tukiwa tumelala. Ushaiamka unakuta mguu unauma, unauongelesha unanyamaza. Ulikuwa unauma kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na attack. Lakini kwa sababu unaabudu kwa haki na kweli, ukiabudu, hapo ndipo tutakuja. Ukiabudu kwa haki na kweli, kuna kuanga na extra power katika ulimi wako. Unisikize leo. Ukiabudu kwa haki na kweli, kuna kuanga na nguvu za kitofauti, na si binadamu anaziweka, ni Mungu. Na sasa ndio anatutafuta, ndio tuabudu kwa haki na kweli. Aidha uko katika shida, aidha uko katika magonjwa, hayo ndio haitakumaliza, kwa sababu kuna nguvu extra umewekwa katika ulimi wako. Kwa hivyo utakuwa unanena kitu kinatimia, si kwa sababu yako, lakini kwa ule aliye juu. Yaani ukimpenda Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa unakuta wengi hawapendi Mungu, wanapenda Mungu kwa kile wanapata kutoka kwake. Kwa hivyo unakuta tunalilia Mungu wakati hatuna, lakini wakati tuko nazo tuna relax. Na shetani anapata mwanya wa kupigana na sisi, kwa sababu wakati tumelala, Biblia inasema omba ukifanya nini? Ukitazamia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ukikesha. Sasa wengine tumebarikiwa kidogo hivi tunajua adhathigani aliwe. Si nimepatiwa, nilikuwa naomba nini kitu fulani, si nimepata. Huyo mtu unashindwa alikuwa muombaji, kumbe hakuwa muabudu wa kawaida, alikuwa anataka kakitu.